Okay, so tunachokiona hapa kwenye EURUSD tunaona kwamba market imeanza kufanya rejection. So ndio maana nitaingia hapa kwenye broker wangu Light Finance, nita sell position mbili na nitaweka stop loss ya pointi 10 tu. Kwa hiyo nikirudi kwenye 30 minutes time frame nitaona kwamba tumeshaanza kufanya rejection, lakini possibly kama tutaendelea kwenda juu target yetu itakuwa pale kwenye hii sehemu hapa, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa tumesell, market ilienda very aggressive muda saa 9:30 kuendelea juu, ambayo inakuwa ni fake out ya New York session, kwa sababu New York session inapoingia lazima kwanza itaanza kufake, alafu baada ya hapo ndio itaendelea kwenda chini. So hiyo ndio strategy ambayo nitaitumia hapa kwenye EURUSD, na tukiangalia kwamba leo tumeshatembea almost pointi mia na ngapi, 105 nadhani 104 mpaka sasa hivi kwenye EURUSD kwa hapo price ilipofika. So stop loss yangu nitaiweka pale kwenye, nataka ni lose only, nitaluzi stop loss ya kwenye negative 2 ambapo itakuwa ni kwenye 22. Take profit itakuwa kwenye 92 kwenye 87. Hiyo ndio take profit. Lakini kwenye huku pia ni hivyo hivyo, nataka ni lose $2 kwenye 22, lakini take profit yangu nataka iwe juu kwenye 87. So ndio haya marekebisho niliyofanya. At the moment bado tuna hold loss ambayo ni 0.7 ambayo sio mbaya. So graph ndio hii. So tuendelee kuacha graph iendelee kushuka chini au iendelee kupanda juu, tuipe muda, tutaona kinachotokea.